Benefit of the people of both countries.
Waziri mwandamizi Musalia Mudavadi na waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen wamefanya kikao na waziri wa masuala ya nje na maendeleo nchini Uingereza Andrew Mitchell na kuzuru mradi wa ukarabati wa reli kuanzia Nairobi. Murkomen ameelezea kwamba serikali itazidi kushirikiana na Uingereza kwenye masuala ya maendeleo, haswa mradi huu, kando na kubadilisha sura ya jiji kuu la Nairobi. Mradi huu wa mabilioni ya pesa utawezesha jiji kuu la Nairobi kuwa na nafasi za ajira kwa vijana na pia kuwezesha eneo hili kuwa la hewa safi.
Signature project between Britain and Kenya, and nothing signifies that relationship than the railway itself. And to be regenerating this railway land and the railway projects and remodernizing them is also symbolic to our relationship that should continue being regenerated and deepened and widened to make sure that we continue working together for the benefit of the people of Kenya and the people of the UK and the world. This is going to be something magnificent once it's delivered. I have no doubt in my mind that we'll do so and we'll do our part.
Can you imagine 30,000 people on a daily basis moving in and out? Try and picture that. 30,000 human beings at any one day. You can imagine the traffic, the economy around it. So it is going to really be something.
Next April in London, we have the UK Africa Investment Summit. And our Prime Minister has invited President Ruto and many other presidents, 25 countries in Africa to come to that summit. We hope the summit is going to lead to billions of pounds of investment, trade, business being conducted.
Na maafisa wa polisi katika kaunti ya Murang'a.